Angalau tuna nani, angalau na amna, ni uongo. Sawa sawa. Sasa tutakwenda kusimama kinyume, sawa sawa. Tutakwenda kuvunja vifungo vyote vilivyofunga nia, utashi, hisia na moyo, kwa sababu moyo kama ambavyo nimetamka kwamba moyo wenyewe ni idara ya kumbukumbu zote, sawa, kama ambavyo nimetangulia kusema. Hivi vitu visiishie tu leo leo, sawa. Wewe unajiombea, sawa sawa. Kuna mambo utaona sasa yanaanza kubadilika kwenye akili yako, sawa sawa. Na kuna baadhi ya mambo haya yatakusaidia hata kwa mume wako. Huyu mwanaume huyu mzee kijinga, hizi sasa kiza ajabu ajabu tu, hajatulia hizi. Muombe. Usema unajua mimi huyo mama amenishinda, ngoja niachane naye. Hamna, sio kwa amerogwa, amefungwa. Haya maeneo haya ni ya muhimu sana kuombea, sawa sawa. Sasa ngoja nikutajie maandiko ambayo yanahusiana na vitu vyote hivyo. Mfano kwenye hisia utaandika Warumi sura ya 7 ule mstari wa 18 mpaka 20. Sawa sawa. Moyo utaandika kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 16. Na eneo la utashi utasoma maandiko ya Marko 10 mstari wa 51 mpaka 52, na kuna Marko 6. Marko 6 ule mstari wa 22 mpaka 25. Hapa ilikuwa ni jambo fulani ambalo hebu lenyewe ilikuwa ni utashi mbaya, kwamba alitokea mtu akafanya kitu mbele ya mfalme, mfalme akamwambia, kwa ulichokifanya unataka nikufanyie nini? Akawa na utashi mbaya. Kuna uwezekano mtu akawa na utashi mbaya akataka yani anaweza akataka kitu cha kukuharibu wewe, sawa? Kwa sababu hapa tunaona huyu mtu kwenye hilo andiko alitaka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji kukatwa kichwa ni mtu alitaka. Unaona utashi ukokuwa sometime ukiwa umerogwa unaamua vitu vya ajabu vinavyokosti maisha yako. Kuna mtu kutaka, unakuta mtu mimi nataka niachike kabisa. Oho, umeakanyaga. Sawa sawa. Ile hali ya wewe kutaka kusikia ndani ule utashi wa kutaka wewe uachike ni utashi mbaya. Lazima wewe unaombea utashi wako uwe sawa sawa nini na mapenzi ya Mungu. Sawa sawa. Ambapo sasa vitu vyote hivi vinategemeana na huyu sasa ambaye ni wewe. Sawa. Huyu ukiwa unafunga sana, ni mtumishi wa Mungu kanisani, unafanya kazi ya Mungu, unatoa sadaka, ni mwombaji, uko vizuri, hivi vyote una uwezo wa kuvicontrol. Sawa sawa. Kuna utashi mwingine unatokana na Mungu mwenyewe anakupa utashi fulani wa kufanya vitu fulani, kwa sababu Mungu mwenyewe anafanya kazi kupitia kule kutaka kwako. Sawa sawa. Maana maandiko yapo, ukisoma kuna maandiko kwenye eneo la utashi, kuna neno nimekupa ili andiko la Marko 10 mstari 51 52, utaliona kwamba nakutaka kwako, kwamba yani Mungu anataka utake kwanza utumie utashi wako. Sawa sawa. Basi naomba tuombe sasa. Sawa sawa. Naomba tusimame. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu
Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu.
tunakuja mbele zako kwa damu ya Yesu. Tunaomba tusamehe kwa makosa yote tuliyokutendea, tuliyowaza kinyume na wewe, tuliyoyanena kinyume na wewe, kwa maana imeandikwa, palipo na wingi wa maneno hapakosi kuwa na uovu.
Tunaomba utusamehe kwa makosa yote tuliyokutendea, tuliyowaza kinyume, tuliyonena, kwa maana
Baba, ninakuomba unisamehe kwa maneno mabaya niliyoyatamka kinyume na mapenzi yako, kwa damu ya Yesu ninaomba unisamehe kinyume na mawazo yangu niliyowaza kinyume na wewe, kwa damu ya Yesu ninaomba wasamehe ndugu zangu wote, familia yangu yote, mme wangu, mke wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninakuomba unisamehe, ninakuomba unitakase kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Ninateka nyara mamlaka zote za giza, falme zote za giza, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninateka nyara mamlaka zote za giza kwa damu ya Yesu, falme za giza kwa damu ya Yesu, wakuu wa giza kwa damu ya Yesu, na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninateka nyara walioko angani kwa damu ya Yesu. Ninateka nyara walio katika nchi kwa damu ya Yesu. Ninateka nyara walioko baharini kwa damu ya Yesu. Ee mpinga Kristo, nabii wa uongo, ninakufunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Malkia wa mbingu, ninakufunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mamlaka za giza za mji huu kwa damu ya Yesu, falme za giza za mji huu, wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya, majini, mapepo, mizimu, majoka, ninawafunga, ninawafunga kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ninawafunga, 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 ninawafunga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninavunja, ninavunja kila vifungo vya rohoni, vya nafsini, vya mwilini kwa damu ya Yesu. Vifungo vya chuma, vifungo vya shaba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vifungo vya nafsini, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, achia,